Unaamini kwenye uchawi?
Uchawi upo,
Mm.
uchawi upo. Uchawi kuna mara tatu, kama Mwislamu anatawaza mara tatu, anaoga maji, anaosha maji mguu mara tatu, mguu mara tatu, mkono, hata kitosi anamwaga maji mara tatu.
Mm. Mm.
Bali uchawi unaenda ndivyo. Mara ya kwanza, cha kwanza uchawi, cha kwanza wivu.
Mm. Mm.
Mtu ataweza kumwekea wivu cha kwake yeye mwenyewe,
Mm.
mke wivu bibi ya tatizo. Cha pili, utaweza ukamsaidia
Mm.
huyo, utaweza ukamsaidia baadaye huyo anakuruka, anakubadilikia.
Mm. Mm.
Huyu mbona anisaidia mimi, ajiweka nini?
Mm.
Ajiweka nini amepata? Kumbe yeye wewe umeomba umsaidie, bali wewe bali mchawi hataki, bado anataka akuharibie.
Mm.
Cha tatu, unafuatiliwa kimatatizo, ugomvi, unatukana tukanwa ili umpige wewe ufungwe jela, ukifungwa jela bado wewe umesharogwa tayari.
Mm.
Ni uchawi huo.
Ah, okay. Umezungumzia kwenye hivi vitu vitatu.
Vitatu.
Sijasikia tunguli hapo.
Hapa tunguli, vile tunguli ndugu yangu, tunguli hii mbaya sana.
Mm. Mhm. Tuje kwenye uchawi wa tunguli hapo. Mm.
Tunguli ndugu yangu yana mashiti makali.
Ubaya wake ni nini?
Tunguli ndani vinafichwa vitu vingi sana.
Kama
Tofauti na chupa. Chupa ina madawa, inaonekana chupa ile, dawa ile, mzizi ule, ubani ule, wa mawe upo pale.
mm. Mm.
Ile tunguli hauoni chochote, ubani hata mzizi. Tunguli na tunguli inawekwa mambo ya maajabu, bali nini, kitovu cha mtoto mdogo, kidole cha binadamu, uchafu wa binadamu, bali maji ya kwanza ya maiti yanawekwa mule, mafuta ya binadamu pia mule yanawekwa, hadi dawa zake pia inawekwa mule.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana uchawi ya tunguli ili si mzuri.
Mm. Aise. Kwa hiyo bwana Matuktuk unataka kuniambia kwamba kuna vitu vingi vinawekwa mule.
Vitu vingi sana vya maajabu.
Mm. Vya ajabu ajabu. Hii ina maana gani hii kwenye tunguli?
Hiyo maana tunguli wao wenyewe ndio wanajua hivi hivi hivi, bali vile vitu vile vinakuwa vinatofautisha.
Mm. Vina?
Vinatofautisha, bali unawekwa vitu vya maajabu ajabu. Mwingine utaweza ukampa ile dawa ya tunguli, bali amepita huko akaja huko ukampa dawa ya tunguli, baada yake ikamkuta homa.
Mm.
Tuona homa, matatizo mwilini, bali ile dawa alikojichanjia huko, bali unampa dawa hii ni tofauti, bali imemchanganya dawa mwilini, damu pia haisomeki someki.
Mm. Mm. Mm.
Kule amejiweka dawa ambayo haina madhara ya mafuta ya binadamu. Huku amechanjia dawa ambayo hamna mafuta ya binadamu, bali yale yote yanachangishana mwilini. Ndio maana mwili unavimba ni nini? Amechangisha mwili dawa amechangishana dawa, damu ile haisomeki someki.
Watu hao.
Watu hao.
Mm. Kumbe dunia ina maajabu sana eh?
Wewe acha omba Mungu, ukiamka salama umshukuru Mungu. Hala.
Aise.
Hala.
Allah. Kwa hiyo wewe haya yote umeyajuaje?
Hayo yote mimi nimefundishwa na brother yangu, kakaangu yule mganga mkuu Karimu, anakaa wapi?
Mm. Nani? Mm.
Ofisi yake ipo Mbezi Kimara Kishakuzi.
Mm.
Yote haya nimekaa sana, si Kishakuzi, nimekaa sana Tanga.
Mm. Mm.
Tanga kule kunaitwa Magoma, Magoma ukivuka pale unaenda wapi?
Mm.
Kigango, Kijango, Kigango, Kijango. Kule nimekaa naye sana, nne katena, afu tukarudi, ndio hivyo. Bali uchawi umetofautiana. Kuna ndunguli, kuna vichupa.
Umeniambia kuna watunguli ambao umejaribu kuuelezea hapa kwamba kuna vitovu vya watoto, kuna nini. Huo vichupa sijawahi kusikia.
Vichupa ni vizuri.
Hebu nielezee vizuri.
Kwa vichupa ilikuwa vizuri tu, bali ile madhara.
Uko vipi huo?
Madawa yote unayaona.
Hauna madhara huo.
Au haina madhara.
Hivyo vichupa ni vichupa gani sasa?
Vichupa tu kwa kawaida tu. Yaani vichupa ile ambayo kama ya ile kitu ambacho kinachovunjika, sio ile ya maji, hapana. Vichupa vile ambavyo
Kichupa kinachovunjika. Kwa mfano vile vya dawa vile hivyo, si ndio?
Vichupa vile vya dawa dawa mule, bali kile kitu kwa unakiona pale. Kitu ule mzizi ule, ule ubani ule.
Kwa kuna vitu vinawekwa mule.
Dawa dawa zile. Lakini ndunguli hauoni kitu chochote, ukioni vile ni siri.
Empty. Yaani ni empty.
Mte hauoni chochote. Sababu vimefichwa.
Kwa hiyo kuna uchawi wa vichupa na uchawi. Nasikiaga wanasema kwamba kuna ile ya kupanda juu ya ungo, kuna uchawi wa kupanda juu ya ungo. Mara mwingine wanasema mwingine kalala ndani amejikuta yuko bwawani, mwingine yupo chini ya uvungu. Ule ni uchawi wa aina gani ule?
Ule uchawi ule, bali sema kwamba ule uchawi ule kuna ungo nini, bali yule anapitiwa.
Anapitiwa.
Anapitiwa kupitiwa vipi? Wewe ukiwa hujajiandaa katika mwili wako mzuri, bali unachukuliwa ndani, unafanya kazi kwenye ungo nini, baadaye unarudishwa. Yaani baadaye yake ukiamka unakuwa tena ovyo sana, hauelewi. Baadaye yake asubuhi huyo odi di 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 aliyofanyia anakuja kukuhakikishia, je, ameamka salama?
Huyo alokufanyia hivyo vitu asubuhi anakugongea.
Odi, karibu, hujambo, umeamkaje? Pole sana. Pole huyo.
Pole ya nini?
Pole, bali pole ile sugu zake zile ambazo wewe amekufanyia. Bali wewe utaona kama pole, bali mama yake ulimwambia kwamba mimi naumwa. Mambo yangu namka mambo anakupa pole. Wewe utaona kama pole ile kumwambia kwake kwamba mimi naumwa. Kumbe yeye pole anakupa mara mbili. Bali pole ile amekuletea sugu
Kumbe binadamu wana mambo eh?
kwa mara mbili.
Aise. Binadamu wana mambo kweli kweli aise.
Wazito kuliko mawe. Jiwe linashushwa, lakini binadamu hashushwi.
Nimesikia kuna baadhi ya watu wanasema nataka kufanikiwa. Sijui umenielewa. Nataka baada ya mwaka huu, mwaka unaokuja, nataka niwe mtu fulani. Huyo mtu hamtegemei Mungu.
Sasa
Umeona? Anatoka hapo anasema naenda kwa mganga fulani. Sijui umenielewa. Naenda akanifanyie jambo fulani ili mambo yangu yafanikiwe. Sijui umenielewa. Na ana uhakika wa 100% kwamba anaenda kufanikiwa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Je, huyu ambaye anaenda kwa hao waganga, sawa, ana asilimia ngapi za mafanikio au za uaminifu kwa mganga anayeenda kutibiwa naye?
Ili atibiwe naye, ili hapa ni baraka au mali? Hapa ni baraka au mali?
Mali.
Mali. Kukula wengine ni tofauti. Kukula mchawi, kukula mzuri. Utaweza ukaenda kwa mganga kweli.
Kumbe kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya.
Aya, mbaya sana. Kuna mzuri unavaa mali kiuzuri. Mganga nisaidie. Nyota zangu hazisomi. Nisaidie, nipe dawa nikapate nyota zangu mzuri, nipate kazi. So wengine kwa mganga, bwana, nimekwama. Kwa nini? Wazangu wananiambia utaweza? Anakuza mganga. Niwaze nini? Nikikupa mali haya utaweza? Kitu changu nikupa ilepi? Je, utaweza? Una imani? Imani sio kwa hapa, si nimekuja.
Anakuzungusha hapa, nataka wewe vitu viwili uchague, mamako au dada, mamako au babako, umuue upate mali. Mwingine anataka ni mali tu, asaidiwe, si kijiji ya uchawi, asaidiwe tu, amekwama. So, wengine wanataka ni uchawi bado auwe mamake au babake au shenga zake au dadake.
Kuna uhusiano upi kati ya mganga na mtu ambaye anaenda kumtibia? Sawa. Kuna uhusiano upi kati ya mzazi, mganga na mtu anayetibiwa? Naomba unifafanulie hapo.
Kati mzazi,
Mganga na mtu anayetibiwa, maana tumesikia mambo mengi kwamba ili utibiwe hivi inabidi umuue mama yako, ili utibiwe hivi inabidi umuue babako, hii au umuue mtoto wako.
Babako, upate mali
Hii inatokana na nini hasa?
Ule ulikuwa ushirikina,
Ushirikina,
uchawi ambao hausomeki. Huu ni uchawi. Mtu akikwambia huyu si mganga, huyu muuaji. Huyu si mganga, ataka akuharibie familia yako.
E bana, shout out to you ambaye umeweza kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya interview yetu na Matukutuku, au sio bana? Jina lingine nakuita nani?
Roman Vintan Matukutuku.
Matukutuku, au sio? Na tuko na Roman Vitan Matukutuku, au sio bana? Na amini utakuwa umejifunza mengi kutokea Msumbiji mpaka kufika Dar, lakini pia ameweza kutuelimisha kidogo kuhusiana na uchawi, sio? Umenielewa? Na akafafanua vizuri. Kuna vichupa eh?
Vichupa na tunguli.
Na matunguli, sijui umenielewa.
Matunguli hayafai, tutumie vichupa.
Anakwambia matunguli hayafai, tutumie vichupa.
Waganga wote wasia vitunguli havifai, watumie vichupa.
E bana, amenikuta hii. Hii ni Freeway, huku ni kwetu na tuko na Matukutuku. Shout out to you, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. Stay with us.